Hi guys, welcome to my YouTube channel inaitwa Visualite TV na the show inaitwa Reality Vybz. Leo tumekuja mtaa kutafuta watu wanafanya kazi ndogo ndogo huku. Tumekuja huku Eastleigh, tuko huku Eastleigh Papoa, tumekuja kuona mtu mwenye anafanya biashara ni mgee mdogo hapa, tumekuja kumuuliza 1 2 3 tujue venye ana survive. Sasa unaitwa nani?
Poa sana. Unaitwa kama
So mimi nimetoka YouTube channel yetu inaitwa Visualite TV na hii show inaitwa Reality Vybz. Sasa tumekuja kuona venye unafanya business kidogo kidogo hapa mtaa. Sasa hebu tu introduce kwa hii nini yako.
hii kazi ni kaa kazi zingine tu za kawaida.
Aje sasa.
Juu hii kazi inanilipia bili zangu, inanibamba.
Hii ndio sasa ulisomea ama hii tu ni yenye ulitafuta tu wadha?
Hii si ile ya kusomea. Hii ni ile ya after kutulia tulia, nikaona kazi ya jipi, nikaamua tu ni kama kuna idea.
Sasa hii si yenye ulisomea.
Azi.
Ewa. Na sasa wenye wanaweza taka kujua venye per day unaingisha ngapi, nasaidia aje, hivyo sasa.
Saa inakuanga hivi. Unaona kwa hii maisha yenye tuko, kitu ya kwanza usiwahi angalia ati kenye unafanya. As long as inajipa, wewe fanya. Juu ukishaingiza pesa kwa mfuko, hakuna venye pesa ati inajiandika imetoka wapi ama imetoka wapi. Naambia kabisa, wewe usikae hapo useme ati nilisoma, nilikosa kazi, ati umekaa tu hapo hivyo. Hakuna kitu unafanya. Fanya chochote. Na
Na unafungua saa ngapi, unafunga saa ngapi, challenges.
mi sinanga masaa ya kufungua. Hata naweza kuja hapa saa 10 na nifanye kazi.
Sasa saa 10 unapata ma customers.
Ya kawaida tu, nimekuambia kila kitu ni saja.
Si mimi naona asubuhi ndio watu wanarauka, wanakuja wanataka wajabrush viatu, labda rangi imeisha kwa nyumba, hajapata brush nini nini. Saa hiyo harakati ya mbio hata saa 1 6, unajua wengine wanatoka hadi 5. So hiyo 5 una survive aje na hiyo 5 ndio watu ni wengi.
Saa hiyo time nikifika hapa, nikimefika hiyo masaa, nitakula fiti, hiyo inakuanga fiti. Lakini nikichelewa, mi nasemanga kitu mbaya ni kukosa kukaa, unaona? Mi nakujanga anytime.
Sasa viatu mbili kama hizi sasa ukisafisha hivyo ni ngapi?
Hizo ni 100.
Hizo ni 100, moja 50, moja 50. Sasa hizi zingine za ngapi?
Hizo sasa, hizo zinakuanga hizo 20 20, hiyo ni 40.
Oh, ni viatu tu ndio unafanya, una brush, unaweka rangi.
Unaona hadi manyong'inyo ziko.
Hadi hizi ati zinaitwa nini?
Zinaitwa manyong'inyo masoti.
Manyonginyo hizi masocks sasa. Hizi ndio ankle socks. Na una hadi viatu zingine umehang huko juu, hizi ni za nini sasa?
Ni za kuosha tu.
Si za urembo, design hivi.
Mambo na kazi hapa, si mambo na urembo.
No, si urembo. Sasa mtu akikuja anakaa wapi, akibrushiwa, akitengenezwa, akirembeshwa sasa vizuri?
Sasa mi nakupanguza hii meza yangu, nakalia na kufanyia kazi yako vizuri, umetulia hapo.
Hakuna break.
Break hakuna.
Ile juu unasema nyewe leo nimefanya kazi mingi, acha niende nifunge, nikishafunga nikule ka kitu hivi ndio nirudi, short time break hivi.
Hiyo nayo inakuanga, siwezi, huwezi kosa, huwezi fanya free end. Hiyo nayo lazima kuna ka break unakimbia hivi unakula alafu unamwoko.
Huku tuambie unafunga saa ngapi? Business yako unafunga
Funga mi nafunganga kutoka saa 4 saa 3 hapo.
saa 4. Sasa hiyo saa 4 unapata customers aje sasa?
Si ndio?
Ni watu washamaliza kazi.
Kuna yule msee atakamwa amechelewa, si unajua kukosangi ma late comers. Kila mahali wako.
Oh, asante Aki kwa leo tumejua sasa hao wenye wanataka, wenye wanasema wamesoma wajapata kazi, makaratasi wako nayo lakini hawana kazi, unaweza advise aje?
Mimi naambia msee, usikae hapo ukisema ati ukijihurumia ati ulisomanga na ulikosanga kazi. Fanya kazi. Fanya kazi. Na kazi ukifikiria kufanya kazi, fanya kazi na kenye uko na. Wewe hata kama uko na 200 kwa mfuko, uko na 500, usidharau.
Hadi naweza anza tu hii.
Inaanza kazi.
Kazi ni mingi kuliko wafanyikazi.
Kazi ni mingi kuliko wafanyikazi. Sawa, sasa mmesikia kazi ni mingi kuliko wafanyikazi. Namba ya simu watu wanaweza kukupataje? Mwingine maybe anataka akuulize venye ulianza nini nini. Namba ya simu sasa.
Namba
Ama unapatikanaje?
mimi utanipata kwa FB.
Jina.
Jina ni Kpolo.
Ati nani?
Kpolo utanipata huko.
FB tu peke yake.
FB peke yake.
Na namba ya simu ama simu una? Hitaji simu kazi.
Kazi yangu hata haihitaji simu. Wananitafuta wenyewe.
Wenyewe.
Wenyewe wanajileta.
So FB tu. So
Hapo tutawasiliana.
ni tu kazi tu, hakuna kitu kazi ingine unataka FB ni kazi.
Kazi kazi, wera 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 kwa wingi. Wera kwa wingi.
So guys, mmesikia amesema yeye unaweza mpata hapo FB, umesikia jina. So mnaweza fanya kitu yoyote ndio mpatane na yeye akuonyeshe 1 2 3. Usisahau kusubscribe, like na kushare.